Hii ndio historia ya La Masia ya gusa achia. Turudi kwetu kidogo, kipa cheza, tuende kwao. Historia burudani kutoka kwa wana La Masia, watu wa vipaji vya soka maarufu duniani, ni kiwanda cha nyota inayong'ara kwa vijana wenye umri mdogo, mahali ambapo vipaji visivyo na kifani vinaundwa na kusafishwa kama almasi hadi kung'aa. Kutoka kwa kizazi cha Xavi, Iniesta na Messi hadi vijana 2025, La Masia imeendelea kuwa nembo ya mafanikio ya FC Barcelona. Ilianzishwa mwaka 1979 chini ya ushawishi wa Johan Cruyff. La Masia ilianza kama nyumba ndogo karibu na Camp Nou, ikiwa na lengo la kulea vipaji vya mtindo wa total football, mfumo wa tikitaka uliojengwa juu ya kasi, akili ya mchezo na uchezaji wa pasi wa shika achia, turudi kwetu kidogo, kipa cheza, twende kwao, uliwafanya vijana wa La Masia kuwa kisima cha soka kilichochimbwa hadi kufikia malengo. Miaka 2000 ni miaka ya dhahabu iliyoshuhudiwa mlipuko wa vipaji kutoka La Masia hadi kikosi cha kwanza cha FC Barcelona. Wachezaji kama Xavi, Iniesta, Puyol na Lionel Messi walikuja na kuteka ulimwengu wa soka kwa pamoja. Upeo wao ulikuwa msimu wa 2008 mpaka kufikia 2009 chini ya Pep Guardiola, ambapo Barca ilitoa mataji sita kwa mpigo, tukio la kihistoria ambalo lilionyesha nguvu ya mfumo wa La Masia. Baada ya miaka mafanikio, kulikuja kipindi cha mpito ambapo La Masia ilionekana kupoteza umaarufu wake. Usajili wa wachezaji wa bei ghali kutoka nje ulianza kufifisha umuhimu wa vijana waliokuzwa ndani. Hata hivyo, kuanzia 2020 Barcelona ilianza kurejea kwenye msingi yake, ikiwapa nafasi chipukizi kama Pedri, Gavi na Ansu Fati, watoto wadogo wenye akili nyingi. Mwaka 2025 La Masia inarejea kwenye enzi zake za utukufu chini ya Hans Flick. Shinda mia na takana la 100 ni kocha ambaye hatosheki na magoli kwa upande wake. Kwa teknolojia mpya za mfumo, matumizi ya akili bandia katika uchambuzi wa mechi na mifumo ya kisasa ya lishe na utimamu wa mwili, Barcelona imehakikisha kuwa La Masia inabaki kwa kiini cha mpango wake wa maendeleo. Wachezaji kama Lamine Yamal ambaye ndiye role model wa Neymar Jr, lakini kijiji anachokibeba ni cha mfano wa Lionel Messi, Fermin Lopez na vijana wengine wanaendelea kwa misingi timamu ya FC Barcelona katika kikosi cha kwanza, wakithibitisha kuwa damu ya La Masia bado inatiririka ndani ya Barcelona. La Masia si tu academy, ni utamaduni, ni falsafa, ni historia inayoendelea kuandikwa katika 2025. Bado inasalia kuwa moyo wa Barcelona, ikizalisha mastaa wa kesho kwa mtindo wa tikitaka. Gusa achia, kipa cheza kidogo, twende kwao, mtindo ambao ulimwengu wa soka hauwezi kuacha kuupenda. Hii ndio La Masia na msimulizi wako Ali Haji Abdullah kutokea ASAM Online TV.